Ambavyo wanacheza. Hawataki kuingia kwa pressure. Simba ni wakubwa, tunajua, lakini wachezaji wengi ni vijana wadogo. Kwanza kocha lazima atengeneze mfumo wake ule ule. Aende na 3-5-2 kama anaweza, kwa sababu ni mfumo ambao mara nyingi unajilinda, alafu wale mawinga wanakuwa kama mawing back wanapanda, si ndio? Unaelewa vizuri. Kikosi ambacho alicheza alitumia Fadlu kwenye mechi dhidi ya Sfaxien ile ndio kikosi ambacho kinapaswa kesho kucheza, hakitakiwi kubadilika hata kidogo. Lazima Musa Kamara aanze kwa sababu ni mzuri, ana footwork nzuri sana, lakini pia ni goalkeeper ambaye yeye anaanzisha mashambulizi vizuri kabisa, kama build up yuko vizuri, ni sweeper pia. Shomari Kapombe uzoefu wake akifika robo finali 5 bado unambeba, naona jua ubora wake. Mohamed Hussein Tshabalala robo finali 5 mpaka sasa tayari ashafanya makubwa. Shefono Malone na Abdulrazak Hamza. Huo ni ukuta ambao Simba anapaswa kuwa nao. Sio, unaelewa? Katika eneo la viungo pale juu acheze Ngoma pamoja na mwenzake Yusuf Kagoma. Kwa maana Kagoma acheze defensive midfielder, alafu Fabrice Ngoma acheze kama central midfielder. Sasa Kagoma atakuwa kama deep line playmaker, kazi yake itakuwa kwenda kuchukua mipira chini. Unaelewa vizuri? Alafu Kibu acheze ale mbavu moja, mbavu nyingine ale Mpanzu Kibisawala. Namba 10 inside number 10 acheze Jean Charles Ahoua. Alafu namba 9 Leonel Christian Ateba. Of course sioni kama kikosi cha Simba kitabadilika. Naona kikosi cha Simba kitaenda kuwa hivi hivi kwa sababu Mukwala hajasafiri, Mutale pia hajasafiri. Chasambi ataendelea kula bench na inawezekana Chasambi asicheze pia hiyo mechi ya kesho, kwa sababu ni mechi ambayo kwa Simba wanahitaji zaidi pointi 3 ama pointi 1. Kwa hiyo hahitaji watoto. Ile mechi inahitaji watu ambao kwanza wana mafanikio makubwa. Na of course Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa wachezaji wakubwa. Sijui unaelewa vizuri? Dakika ziniruhusu.
Leo tunapiga rasharasha.
Usinibane bana. Mwaka wa kwanza huu bana.
Nataka nikuachie.
Niachie kidogo niteme madini. Simba ndio timu ambayo ina wachezaji wenye experience. Nakupa hiyo, itakusaidia mbele ya safari. Leonel Ateba amefika hatua finali na amechukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Fabrice Luamba Ngoma amechukua ligi ya mabingwa barani Afrika. Umwamba amecheza vilabu vikubwa, amecheza Al Hilal, Raja Casablanca, AS Vita Club. Kwa hiyo ninapozungumza mimi ni kwamba Simba wana experience players. Experience players ya pale ya michuano hii ya CAF kwa upande wa Afrika Mashariki. Unaelewa? Kwa Bravo Maquis watakuwa na kazi ya kupambana na Ateba ambaye tayari ameshachukua ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na Usma. Anapambana na Fabrice Ngoma ambaye tayari ana ubingwa wa CAF pia. Halafu kina Jean Charles Ahoua ambao wao wanatafuta kucement majina yao au kutengeneza standard zao. Una mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala, experience player, yaani mchezaji ambaye ameingia ndani ya muda mfupi, hajahitaji hata dakika moja ya kufanywa calculation kwamba bwana huyu ni mchezaji wa aina gani. Ameonyesha kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar mpaka leo. Elie Mpanzu Kibisawala ameenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba, na mpaka muda huu ninavyosema Fadlu Davids kama ni kitu ambacho alikuwa anakisubiria kwenye maisha yake ni kupata mchezaji ambaye ana work rate kubwa kama Elie Mpanzu Kibisawala.
Hivi kwa mtu wa kawaida anajiuliza mbona ashindi Mpanzu, lakini still bado anaaminiwa.
Hafungi, yes.
Na nyinyi wachambuzi mnasema kwamba Mpanzu ni bora wakati sisi hatuoni.
Yeah. Yes, kwa mchambuzi anaweza akaongea kwa sababu mchambuzi anamuona mchezaji. Na mimi nishakwambia, mimi ni mchambuzi ambaye naweza nikawa namwangalia mchezaji kwa vitu vingi sana. Mfano Elie Mpanzu Kibisawala, mimi nilipomuona mechi yake dhidi ya Kagera Sugar, nikasema yes, Simba alikuwa anataka mchezaji wa namna hii, mchezaji ambaye anafanya mabeki wawe busy wa timu pinzani, mchezaji ambaye kila wakati anaweza akafanya tukio ambalo linashangaza. Sio lazima kufunga, na of course najua watu wengi wanatamani kumuona afunge, lakini anapewa majukumu mengi sana uwanjani ambayo yanaifanya timu ya Simba sasa hivi iwe katika eneo la timu pinzani kila wakati. Kipindi cha nyuma kidogo wewe ulikuwa unaona kabla Elie Mpanzu akakwepo, Simba alikuwa anapambana kweli kweli kufikisha mipira mbele hasa katika shimo la mpinzani. Jean Charles Ahoua bado alikuwa hana determination, bado alikuwa na uoga uoga, alikuwa very soft na vitu kama hivyo. Like this time ukijaribu kuangalia Kibu kule anakimbia kweli kweli. Anaenda chini kuchukua mpira, anasambaza upendo, alafu kule unampata Elie Mpanzu ambaye naye anakimbia pia. Sasa faida ya Elie Mpanzu tofautisha na wachezaji wote wa Simba. Chukua na hii itakusaidia mbele ya safari. Elie Mpanzu yeye ana uwezo wa kupita mabeki hawa wawili hadi watatu. Ana uwezo wa kupita, yani anawafuata. Unajua kuna kiungo mshambuliaji ambaye kazi yake ni kuangalia mpira na kuangalia nafasi apeleke mpira wapi. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala akichukua mali ana uwezo, ni ball juggler, ball dancer, ana ball control, ball balance, ball technique, zote anazo. Kwa hiyo anaweza kupita mabeki wawili hadi watatu. Wakati huo Ateba amesimama shimoni, limesimama hivi li Ateba kama lihawafu. Lenyewe kazi yake yeye jamaa ana uwezo wa kulinda mali, mpira mtu adui asichukue mpira. Lakini faida nyingine alionayo kugadi mabeki wasipande. Mabeki wanapokuwa wako busy na Ateba zaidi ya mabeki wawili hadi watatu, Elie Mpanzu na Kibu kazi yao ni kunyunyiza baba upendo, huku Jean Charles Ahoua na yeye ni mzee wa matukio. Jean Charles Ahoua ni mchezaji anayejaza nafasi zilizoachwa wazi. Kuna masomo ukiwa unasoma na wakati wa mitihani unaambiwa jaza nafasi zilizoachwa wazi. Ni somo gani hiyo? Masomo gani hayo? Sio naelewa vizuri. Pa, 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 inabidi ujaze pale. Sasa Jean Charles Ahoua sio mchezaji wa show off, wala sio mchezaji wa show game kabisa. Sio mchezaji wa kufurahisha sijui warembo usiniumizie jukwani. Ni mchezaji wa matukio wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Sasa kama unapata ongezeko la Elie Mpanzu Kibisawala ambaye work rate yake ni kubwa, ana cover distance kubwa uwanjani, anaweza kuface mabeki wawili hadi watatu, akawatawanya, akavunja kabisa ile mirija na akapiga pasi ikafika. Unataka nini tena? Kufunga kwa Elie Mpanzu kwangu mimi kama mzee wa friji bovu, hiyo ni added advantage kwake, lakini sio kwamba eti ndio majukumu aliyopewa na kocha Fadlu Davids. Sasa wakufunga wapo, yuko Jean Charles Ahoua kama namba 10, lakini pia yupo Leonel Christian Ateba. Ikatokea sasa Simba amekamatwa, ndio utamwona Mpanzu atataka kufunga, Kibu atataka kufunga, Ngoma atataka kufunga, Kagoma atataka kufunga. Kwa hiyo akienda na mfumo wao wa 5-2, inaitwa 3-5-2, au akaenda na ile 4-2-3-1, au akaenda na 4-4-2 au 4-3-3, Simba ni wakubwa. Kwanza hawapaswi kuingia kwenye ile mechi na pressure kwamba eti oh, tuende na mfumo huu wa kujilinda sana, tusishambulie. Kaka wale Bravo atakuja.
Lolote linaweza likatokea.
Yes, na ninasemaje kwamba Simba wasijiaminishe kwamba ile mechi wanaenda kushinda. Ndio maana nimekuambia inabidi waingie na tahadhari, lakini pia waingie na mifumo ambayo ni thabiti kwao. Kwa maana kwamba tunajua muda gani tunajilinda, lakini wachezaji wanapaswa wawe active kweli kweli uwanjani. Kila wakati wachezaji wa Simba wanapaswa kuwa active. Hawatakiwi kabisa wayumbe. Na Fadlu Davids ni kocha mwenye PhD. Nimemwongezea.
Bado
Fadlu Davids PhD.
ndivyo utamkataa huyo, lakini
Anaitwa Fadlu Davids PhD. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu ni kocha ambaye ametengeneza kikosi chake sasa hivi kila mchezaji anaogopa wa Simba. Kila mchezaji wa Simba anaogopa kucheza kwenye kile kikosi. Yes, anaogopa kwa maana kwamba sijui anawafanya nini kwenye dressing room, sijui anawafanya kitu gani yani, sijui huwa anawafanya kitu gani.
Kwa hiyo unataka kuambia kwamba Simba wamela madume,
Sana. Sijui anawafanya gani kwa sababu we imagine leo nobody talk about Debora Fernandes Mavambo. Nobody talk about him.
wamemfafaisha,
Nobody talk about Okejepha.
wamemvua vyeo,
Nobody talk about Ladack Chasambi.
wamemwona wa kawaida,
Nobody talk about Edwin Balua.
hao wote wanamuona.
Brother, nobody talk about Joshua Mutale. Nobody talk about him. You understand?
Mutale amemloga.
Mutale kweli kalogwa.
Kwa Mutale? Brother Mutale.
Amepigwa kistuli.
Kwa sababu Mutale ni mchezaji ambaye usajili wake miongoni mwa sajili ambazo tuliogopa, lakini ndio kawa mchezaji wa kawaida mpaka wenyewe wanajua sasa hivi kwamba Mutale kweli wa kawaida.
Unanikatisha vitu vizuri. Basi Mutale amempiga kistuli.
Tumwombee Mungu.
Aliyompiga Mutale kistuli Mungu anamuona. Haiwezekani mchezaji mzuri kama yule alikuwa kule pa Dynamo, alikuwa anamkimbiza Shomari, akampeleka Shomari spidi, baadaye akaja akampeleka Zimbwe spidi.
Bwana.
Cha kushangaza amekuja huko hana namba yoyote.
Au usajili wa mechi moja
Sasa usinikatishe tamaa, usinikatishe kile nilichokuwa nakiongea. Kwa hiyo achana na Mutale, hajasafiri na timu. Usimzungumzie mchezaji ambaye hayupo kwenye timu, sawa eh? Zungumza kistuli, wampiga kistuli.
wamemtoa kimya kimya. Sasa tuendelee
Kwa hiyo nilikuwa nasema Fadlu Davids amefanya timu ya Simba sasa hivi kila mchezaji aonekane wa muhimu kikosini. Kila mchezaji aonekane wa thamani kikosini, kwa maana kwamba Kagoma asipokuwepo Okejepha akiingia anafanya balaa zito. Kagoma akiwepo Okejepha anasikilizia nje. Unaelewa? Ngoma akiwepo ndani hakuna shida yoyote. Debora Fernandez anakuja baadaye kuingia kipindi cha pili, anakuja kuonyesha balaa zito. Kwa hiyo ametengeneza kikosi, kwanza ametengeneza discipline ya timu. Hicho kitu kwa Simba kilikuwa hakipo. Hii nataka niweke clear kabisa. Leo ni tarehe ngapi bwana?
leo tarehe 11.
11 eh? Leo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Nataka niongee kitu cha ukweli kabisa. Simba hawakuwa na discipline katika misimu mitatu iliyopita. Discipline haikuwepo kabisa, kuanzia kwenye dressing room, uwanja wa mazoezi, hata kwenye field of play, kwa maana mechi kwenye uwanja wa mashindano. Simba hawakuwa na discipline kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Simba walikuwa wakiwa wana mpira, unaweza ukaona wanapiga pasi tatu, hata pasi nne hazifiki, alafu pasi hazina faida kabisa. Alafu Simba wasipokuwa na mpira wanakuwa ndio hovyo kabisa ndani ya uwanja. Hawaende kutafuta mpira, wanatembea uwanjani. Walikuwa na magodfather ambao wao Walikuwa wakubwa kuliko hata makocha wenyewe. Amekuja Robertinho Oliveira pale, anamtoa Chama dakika ya hata 30 hazijafika. Chama anaondoka moja kwa moja anaenda uwani kule kwenye dressing room. Yaani amekasirika. Yaani kwa maana kuna wachezaji ambao walikuwa Simba walikuwa wanawapanda makocha kichwani, au kuna wachezaji walikuwa wakubwa kina Saidoni Mazokiza, Chama, sijui Luis Miquissone na mambo kama hayo. Kwa hiyo Simba ilikuwa haiendi mbali. Sio kwamba wachezaji walikuwa hawana uwezo, walikuwa na uwezo, lakini kocha alishindwa kucontrol dressing room, alishindwa kucontrol wale wachezaji kwa sababu wachezaji walikuwa wanajiona wao wako wakubwa kuliko nani? Kuliko kocha. Fadlu Davids amekuja, kwanza ameletewa vijana wote. Hataki masiara yule jamaa. Mfano mdogo walifungwa na Coastal Union walipotoka sare, walikalishwa lisali zima. Wakawa wanaulizwa kwa nini mmetoka sare. Unaelewa? Ni mkali sana. Akiwa kwenye uwanja wa mazoezi ni mkali kweli kweli. Hata yale mazoezi ya kupanga koni au mazoezi ya kukaa upande ule na upande huu, anatakaga kuona magoli, anatakaga kuona watu wanagongesha miamba kweli kweli, anatakaga kuona watu wanamwaga jasho, na anapendaga kuona watu wanakunywa maji mengi sana uwanjani. Kwa hiyo amekuja kutengeneza discipline, amecontrol discipline ya wachezaji.